Jambo mpenzi mtazamaji, ni taarifa ambayo inaonyesha dalili ya amani nchini siku moja kabla ya uchaguzi. Hii ni baada ya mikutano ya mwisho ya kisiasa kuweza kufanyika siku ya jana. Viongozi wa vyama vyote viwili wameweza kutoa ahadi za masikilizano baada ya tarehe 9, huku kiongozi wa chama cha UDA naibu William Ruto kuweza kuweka wazi kuwa hana nia yoyote ya kukataa kushindwa au kuelekea mahakamani baada ya tarehe 9. Akiongezea kwenye mkutano uliofanyika siku ya jana katika uga wa Nyayo Stadium, Ruto aliwaelezea wananchi kuwa baada ya matokeo ya kura kutangazwa ataweza kumwalika Bwana Raila Odinga na waweze kujadiliana vile watasaidia kupeleka nchi mbele. Nikianukuu maneno yake, William Ruto alisema hivi: "I want to ask our worthy competitor that when Tuesday is done, we will have a cup of tea and we will agree on which role you are going to play as the leader of the opposition." Kiongozi wa chama cha Azimio Raila Odinga naye kwenye hotuba yake aliweza kuelezea Wakenya jinsi yupo tayari kuungana na mpinzani wake William Ruto iwapo atashinda au kushindwa. Aliweka wazi kuwa yupo tayari kumpa handshake kama hapo awali na Rais Uhuru Kenyatta. Apili hii inakuja siku moja kabla ya uchaguzi huu wa tarehe 9 Agosti mwaka wa 2022, huku kila mgombea wa urais akijiaminia kwa sana kuwa atachukua uongozi wa taifa kutoka kwake Rais Uhuru Kenyatta baada ya Jumanne. Wakenya waliweza kusikia makubaliano haya ya Ruto na Raila na kama kawaida waliweza kutoa maoni yao, na hizi ni baadhi ya comments walizoandika kule mtandaoni. Mmoja aliweza kusema, "Raila will not find you for a cup of tea because you will have gone to Sugoi." Kisha mwingine akasema, "Yes, there should be a handshake and eating together." Naye Phyllis akasema, "Peace, peace, peace is all we need. Prezo ni mmoja, sio wawili." Kisha mwingine akasema, "Nobody wants to keep grudges after the elections." Naye Jimmy akasema, "Mr. Ruto, the biggest mistake you can do in your political ground is to handshake this old man. You'll be finished." Naye Tala akasema, "Raila should not shake hands with mwizi sugu huyo." Kisha Dennis akasema, "The most articulate speech Raila has ever given." Naye Julius akasema, "Babu can't win the election and there will be no handshake this round. Babu has sensed defeat." Naye Geoffrey akasema, "A good gesture of peace. I like what the deputy president too said. After the election, he will have a cup of tea together with the Right Honorable Raila for any result that may be." Basi nawe mpenzi mtazamaji, unaweza ukasema nini kuhusu suala hili la makubaliano kati ya Ruto na Raila? Fika upande wa comments ili uweze kutuambia maoni yako. Ni mwisho wa taarifa, bonyeza like kwenye video hii kisha tuungane kwenye taarifa ijayo. Hii ni Simulizi Media.